Mtu aliyeokoka na kumjua Yesu, yeye anapoona vitu kama hivi, moyo wake unafurahi, kwa sababu najua kabisa hata wale wenzake nao ambayo ndio walikuwa wanamiliki hizi vitu nao wataokoka. Kwa hiyo furaha yao ni kwamba tayari wameshapata kwamba Mkristo mwenzao amerudi katika nyumba ya Mungu, amekuwa akiabudu kama siku zote.
Kwenye hali kama hizi, kwa maana ya kuwa na hivi vifaa ambavyo leo umeviteketeza?
Ukizungumzia sasa wingi, labda kwa upande ya waganga, waganga hawapendi. Kwa waganga hawapendi kwa sababu ni kama umeenda kuchokoza nyuki, wao hawapendi. Ila kwa mtu ambaye anajua kabisa na kumheshimu Mungu, anajua zile ni miungu na anajua kwamba zile hakuna sehemu itakayofikisha mtu, zile zina mwisho wake, lakini Mungu hana mwisho. Wakati mwingine umelala usiku, lakini unakuta kuna vitu vinakuongelesha, unakuta kuna vitu vinaongea na wewe. Wewe mama unaongea kabisa na mtu, lakini yule mtu unayeongea naye humuoni. Bwana asifiwe. Amen. Ama unakuta saa ingine umechanjwa, lakini hujui nani alikuchanja na mlango imefungwa kwako, mlango imefungwa, asubuhi umeamuka umechanjwa, mwili yako yote imechanjwa. Sasa hii ndio agizo lake. Kama inaenda kwa kike, inaingia hop huko ndani, nafanya kazi.
Nabii, hujapata kujaribiwa hata siku moja kutokana na hii kazi ambayo unaifanya, kwamba nafika mahala labda na wewe unagonga mahali?
Katika majaribu tunakutana na majaribu, lakini kwa kuwa tuna nguvu za Mungu, sisi hatuna hofu, hatuna hofu. Majaribu hayakosi, kwa sababu maana nabii ni kupambana na majaribu. Kwa hiyo majaribu hayakosi. Ndio. Sasa hii dawa ina harufu sana hii. Yesu asifiwe. Amen. Kasi yake hii hapa. Kasi yake hii hapa. Wachawi wanafanyaje? Chawi akipita pale akishapuliza tu hivi, umkuta hata pale utaona ni gogo. Huwezi kumuona tena ni binadamu. Utampita hata ukikuta pale kwako mlangoni. Wewe unaona tu labda ni kivuli fulani imekaa pale, unapita unamwacha mlangoni anaondoka.
Na huhofu chochote kwa hii kazi uliyoifanya, kwa sababu tayari ni kazi ya mtu aliyoiandaa, aliyoitengeneza kwa zaidi ya miaka 10, 20, 30 mpaka akawa na huu mzigo mkubwa kiasi hicho, na leo umeuteketeza kwa masaa machache, muda mfupi tu umeteketeza. Unadhani haiwezi ikakuletea shida au na hao ulioshuhudia hawezi wakapata tatizo lolote?
Hakuna mtu yeyote atakayepata tatizo lolote.
Kwa nini?
Maana hizi vitu vimetoka jana, lakini baada ya kufika kuna kitu kinaitwa madhabahu. Madhabahu maana yake ni kuvunja mamlaka ya zile mizimu, kuvunja mamlaka ya zile ndunguri. Kwa hiyo sasa pale zimekuwa zimebaki tu kama takataka. Tulishamaliza zile nguvu, yale ambayo yalikuwa yanatumika kama majini yameshaondoka, tumeshamaliza na haiwezi kuzuru familia kwa sababu sasa hivi hakuna pa kwenda, zimeisha, zimeteketea.
Unawaambia nini Mheshimiwa Nabii wa Tanzania ambao wanakutazama hivi sasa, kwa sababu tunaamini kwamba kazi ambayo umekuwa ukifanya ni kazi ambayo wengi wanaikubali, lakini pia wengi wanatamani kujua undani wake, lakini leo unafanya hiki ambacho leo tunakishuhudia kwamba kinaenda kuwaokoa watu. Unawaambia nini Watanzania?
Katika upande wa Tanzania narudi tu kuwaambia, ni vizuri mtu kumtumikia Mungu. Nani mkubwa kati ya wewe na yule? Si wewe ndio mkubwa eh? Mama. Karibu mama. Hapa mko kwa mtumishi. Kwa hiyo nafahamu kabisa hizi vitu kwamba mliagizwa na pia mlienda kufanya jinsi ilivyoonekana kwamba hizi vitu ni watesa, si ndio eh? Aha. Kwa hiyo hii mpaka ukabidhiwe.
Sasa utachukuaje na huelewi kitu kukifanya utachukua
Kwa hiyo mpaka ukabidhiwe uambiwe shika.
Enda kuchukua wanafanya.
Aha. Kwa hiyo wewe mama, ni nini unachoweza labda kuwa unafahamu hapa?
Sasa hakuna kitu chochote unachokifahamu.
Hakuna kitu unachokifahamu. Hii hapa pia tunaona ni pembe, lakini tunaona ni binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasikiaga kwamba wachawi wanatembeaga kwa ungo? Kusikia tu, kwa sababu si unasikia hujaona, lakini si unasikia. Hebu pandisha mkono. Sasa jana nilikuwa nawaeleza kidogo maana ya hizi vitu. Sasa hii hapa, mchawi anapotembea lazima akamate hizi vitu, afanya hivi hapo, anatembea kwenye ungo. Hizi ndio zinafanya kupaa. Kama anapaa kwenda juu, hizi ndio zinafanya zipae, apae kwenda wapi? Juu sana. Na hii hapa ndio inamuonyesha anapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia pia mbinu ya wachawi, kwa sababu wachawi wana mambo mengi. Yesu asifiwe. Sisi tunaweza kujua siri zao kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunafahamu siri zao. Haleluya. Hii hapa ni mkia ambao huu mkia nadhani panya ndio imekula. Inakuwaga refu, inakuwaga na manyoya makubwa. Kwa hiyo unaona anafanya hivi anapotembea kwenye kile kikapu kile, kwenye ile kiungo kile. Yesu asifiwe. Na hii hapa kwanza, hii ina kasi kubwa sana. Hii ni kama wanaita, hii ndio inamfanya yeye kuwa mfalme. Yaani ule mganga akiwa na hii ni mfalme, akipita sehemu wanamheshimu akishaona hiki kirungu. Yesu asifiwe. Sema pepo lishindwe. Haleluya. Sasa akiwa amekamata hii wanaiheshimu, hata akipita hapo wanajua, kwa wenyeji wanajua kwamba ile kirungu kile, yule jamaa aliyekamata ile kirungu ni nani? Hebu sema mganga. Kuliko kutumikia vitu kama hivi, kutumikia ndunguri, kutumikia mizimu. Kwa sababu unapotumikia mizimu ni sawasawa wewe umeunganishwa katika njia ya shetani, hauko katika njia ya barabara ya Mungu. Kwa hiyo Watanzania naambia tu kwamba hili lililofanyika hapa liwaguse. Hata waganga nawaambia kwamba liwaguse, hata wao wamrudie Mungu, waachane na hizi vitu. Kwa hiyo Watanzania, mimi nawaambia tu kwamba anayefuata hizi vitu ajue tu kwamba anakosea njia, arudi kwa Mungu, amuombe Mungu wake, kwa sababu aliyemuumba mpaka akawepo duniani ni Mungu. Hajaumbwa mtu kwa ajili ya dunguri wala mizimu wala kuabudu sanamu. Ameumbwa mwanadamu kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo naambia tu Watanzania kwamba warudi katika njia ipasao ya kumtumikia Mungu.
Haya ni mateso haya. Unashindwa kukaa imara na afya yako vizuri, unateswa na vitu ambavyo unaweza ukavizuia wewe mwenyewe. Sawa? Tufuate Mungu, anasaidia. Mungu ndo ametuumba sisi. Asanteni sana.
Kinteng'enate ntokitin kumok naleng amu kishomoita ilaibonok nekipuonu airrindu tenewueji amu.
Vitu vingi kwa sababu tulikuwa tunadanganywa kiasi hichi kwamba tunakwenda pale tunakwenda kukaguliwa na hizo, lakini hakuna mafanikio yoyote ambayo tunapata. Na leo tumekuja kujifunza kwamba hizo vitu hazina maana aina yoyote. Kwa hiyo na sisi kuanzia leo tunaacha, tunaingia, tunasimama katika neno la Mungu.
Aewuo nanu enaang' ele sinka le Nkai tenkaraki ontemat kumok naleng' naimayie.
Yeye naye vile vile akashuhudia kuja huku kwa ajili ya matatizo zake zote ambacho amesikia kwamba kwa Isaya ni mchungaji ambacho anaweza kuokoa matatizo yake yote. Na naye alipokuja naye kaja kutatuliwa shida zake zote ambacho amepona na kinachofuata ilikuwa imepatikana. Kwa hiyo naye akasema kwamba namshukuru sana Mungu.
Amu kayiolo ajo aidim Enkai aishiunye tenalotu ele sinka amu kumok iltung'anak lootudumua. Metaa enyamali ake sinanu naawua tenkaraki ontemat naimaa tiatua maisha ai. Naa katadua ajo ketii eretoto Enkai enewuei amu ore ele sinka le Nkai negira adumu iltung'anak kumok naleng'. Egira aishiunye tukul amu kegira Enkai amayian.
Metaa ina sinanu piidol aewuo naa tenkaraki imbaa e maisha ai.